Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi wasahbihi ajmain wa ba'd. Kwa tukimalizia kipande chetu naelezea kilta kadhaa kathnani wa thnatani kabnaini wa ibnataini ajriyani wa takhrufu liya fi jami'a al-alif jaran wa nasban baada fathin kad ulif. Anasema Sheikh, dhakara al-musannif rahimahullahu ta'ala, ametaja musannifu au amrehemu, anna mimma tanubu fi al-hurufu, kwamba katika vile ambavyo vitakuwa herufi vinakaa niaba ni harakati, kutoka na zile haraka ni al-asma'u sita, ni majina sita. Wakati takaddama al-kalamu alaiha, na shatangulia maelezo juu ya majina hayo. Summa dhakara al-muthanna, kisha akaanza kuelezea muthanna, wa huwa nayo mimma yumrabu, ni katika vile ambavyo vitakuwa vina irabiwa wakati huo muthanna bil alifi, kwa alifu wakati wa kurufaishwa, na vinairabiwa vile vile pia kwa yeye wakati wa kujurishwa na kunasibishwa. Kwa hiyo mimma yurabu bil huruf wa hadduhu, na maana yake mpaka wake ni lafdhun muthanna, maana yake ni lafdhi ambayo ni dalun, inayoonyesha alathnaini, juu ya vitu viwili, lakini biziadatin, kwa kuzidishwa kitu, fi akhirihi, mwishoni kwa kuzidishwa alifu. Tena jina hilo salihu litajrid, ambayo inafaa kulepusha, maana ukaitoa ile alifu ya muthanna wakati huo, wa vile vile pia wa utifa au wa atfi mithlihi alai, na vile vile pia imeepukana na atfi mithlihi, kule kuepukana na kuiatifia mfano wake juu yake. Maana yake ukisema Muhammadani ni kwamba ni kama tumeachana kusema kwamba Muhammadun wa Muhammadun. Kusema ja Muhammadani maana yake ni kama tumeachana, tumejiepusha na kusema Muhammadun wa Muhammadun. Na vile vile pia kama alivyoelezea katika upande wa sharti za muthanna, unaweza ukatoa ile alifu ya muthanna ukasema jaa Muhammadun ikawa ni mufradi, au ukasema ja Muhammadani, wakati huo tukaiweka alifu yetu. Kwa asili yake ilikuwa ni kama tumeachana kuatifia, tukatumia kuweka alifu ya muthanna na tukaongeza nuni kwa ajili ya kuonyesha vitu viwili wakati mmoja. Kisha baadaye yake akasema failu khulufi qaulina, kutaingia katika kauli aliposema kwamba lafdhun dalu ala ithnaini, kutaingia almuthanna, kutaingia muthanna ambayo ni nahu az-zaidani wal alfadhu al-mawdhu'a al-ithnain, na yale matamko ambayo yatakuwa yamewekwa kwa ajili ya kuonyesha vitu viwili. Nahu mfano ashafu, shafu inaonyesha shufa, namba shufa, yani vitu viwili vitaingia kwenye lafudhi hiyo. Lakini wakharaja, kutatoka bikaulina, kwa kauli yetu aliposema biziadatin nahu shufa, hii mfano wa ashafu, shufa itatoka. Wa kharaja bikaulina, na kutatoka kwa kauli yetu aliposema swalihu litajri, ambayo itakuwa inafaa kuitoa ile alifu yetu ile ziada iliyokuwa imekuja, itatoka nahu ithnani, tamko ithnani, fa innahu la aslu liiskatu ziada, hii haifai wakati wa kuondosha kile kilichokuwa kimezidi. Minhu fala takulu, uweze ukasema ithnun kama unavyosema Muhammadun baada ya kusema Muhammadani, haifai kuitoa hiyo ithnani, na hii itaingia lakini kwa sura mulhaqun, inaambiwa kwamba ni mulhaqun bil muthanna, inakutanisha na muthanna katika upande wa hukumu kama tulivyotoka nyuma hapo kuelezea, lakini sio muthanna moja kwa moja kwa sababu imekosa sharti za muthanna. Wa kharaja biqaulina, na kumetoka kauli yetu aliposema kwamba wa atf mithli alaihi, na vile vile tumeachana kuatufia mfano wake Muhammad na Muhammad, tukasema Muhammadani, kumetoka masaluha litajridi wa atfi ghairihi alaihi kalkamarain, kile ambacho kitakuwa kinafaa kuitoa kuifanya tajrid, na vile vile pia kuatifia kitu kingine juu yake, kalkamar, kama vile kamarain, fa innahu salihu litajrid, inafaa kutoa ukasema kamarun, kwa sababu kamarain wanaita muthanna alghalaba, nayo vile vile pia imetoka katika mpaka wa muthanna katika upande wa sharti zake, kwa sababu hii kamaran mara nyingi wanatumia lishamsi wal kamar. Kwa hiyo tunakuta kwamba hii nayo vile vile pia ni katika zile ambazo zimetoka katika upande wa sharti za muthanna, wanaita almuthanna alghalaba. Muthanna inatumika hii kwa mara nyingi, kusema alkamarani maana yake lishamsi wal kamar, kama vile umarani maana yake Abubakar na Umar. Walakin yutafu alayhi mughayir, lakini huatifiwa juu yake vile vile pia mughayyiru, kinyume chake, maana yake ni kamarun na shamsun, la mithli, sio mfano wake kwamba ni kamarun na kamarun. Unaweza kukusudia kamarani kwa maana ni mwezi na mwezi, lakini pia inatumika kwa hiyo muthanna al-ghalaba kama tulivyosema, ambayo itakuwa imeachana masharti, ni kama ni mulhaq ya muthanna. Kwa hiyo hiyo inakusudiwa ni ash-shamsu wal kamaru, na mfano kamarun wa shams kama alivyoelezea. Wa huwa al-maqsud biqawlihim, na ndio maksudi aliposema al-kamaraini, wanakusudia jua na mwezi. Muthanna al-ghalaba, kama vile umarani maana yake ni Abu Bakar na Umar.
Kisha baada yake akaelezea shekhe wa ashara, na akaashiria almusannifu bikauli aliposema bil alif irfa'il muthanna wa kila, ila anna almuthanna wa muthanna yurfa'u bil alif, na rufaisha kwa alifu. Wakadhalika vile vile pia shibhu almuthanna, kinachofana muthanna kama hiyo ithnani, wa huwa kullu ma la yasduqu alayhi hadith almuthanna, kila ambacho hakikukubali juu yake ile hadi taarifu ya muthanna na maana yake. Wa ashara ilayhi almusannif biqawlihi, na akaashiria kwa kauli yake aliposema wakila, maana yake aliposema kila ndio vile ambavyo vitakuwa vimeachana na sharti ya muthanna, lakini vinatumika kama vile ni muthanna ambao wakati ni mulhaq. Fama la yasduqu alayhi hadu muthanna, vile ambavyo havikubali juu yake taarifu na mpaka wa muthanna, mimma dalla ala ithnain, katika kile ambacho kitakuwa kinaonyesha viwili, biziadatin, ima kwa kuzidishwa mfano wake, au shibiha ambayo itakuwa ni shibu ya muthanna, fa huwa mulhaqun bil muthanna, vitakutanishwa na muthanna. Fakila na kilta wa ithnani wa ithnatani mulhaqatun bil muthanna, hivi vinaunganishwa na muthanna, liannaha, kwa sababu hivyo la yasduqu alaiha hadun muthanna, havikukubali ndani yake mpaka wa muthanna, lakini yulhaqu, lakini vitakutanishwa kila na kilta bil muthanna, kwa muthanna, illa idha udhifa ila mudhmar, illa idha udhifa, isipokuwa aliposema kwamba illa idha udhifa ila mudhmarin, isipokuwa vikiwa vimeegemezwa katika upande wa dhamiri. Na mfano jaani kilahuma wa raaitu kilaihima marartu bikilaihima, wa jaani kiltahuma wa raaitu kiltaihima wa marartu bikiltaihima, akatoa mfano. Kwa maana katika sura hii ikiwa imeegemezwa katika upande wa dhamiri kama tulivyosema, ndiyo itapita katika upande huo wa mulhaqun bil muthanna. Fa in udhifa ila dhahirin, ama ikiwa imeegemezwa katika upande wa ismu dhahir, kana bil alifi, wakati huo itarufaishwa kwa alifu, rafan wa nasban wa jarra. Na tumesema kule kwamba irabu yake itakuwa ni ya alif maksura, ni kama kusema Musa na Isa na Aswa. Nahu mfano jaani kila rajulaini, amenijia mimi wamenijia mimi kila rajulaini. Kwa hiyo kila rajulaini hapo ilipo itakuwa ni fa'il marfu bi dhammati muqaddara al alif maksura, maana min dhuhuriha ta'dhur mudafu, arrajulaini itakuwa ni mudafun ilayhi. Kwa hiyo ikitakiwa ipite katika mapito ya i'rab ya mulhaq wa muthanna, basi iegemezwe katika upande wa dhamiri. Ama ikiegemezwa katika upande wa ismu dhahir itakuwa i'rab yake ni ismu maksura, na utasema jaani mfano kilta almar'ataini au raaitu kila rajulain wa kilta almar'atayn, tabaki alif kama ilivyo, maratu bi kila rajulaini au wa kilta almar'atayn. Falihadha, na kwa ajili hii kala musannif akasema wa kila idha bi mudmarin mudafan usulana, kila ikiwa imeegemezwa katika upande wa dhamiri na ikawa imeunganishwa nayo, ndio itapita katika mapito haya kuirabiwa irabu ya muthanna na itakuwa ni mulhaq. Kisha baada ya hapo akaelezea faida chini namba 1, akasema hadha alladhi dhakarahu, haya ambayo ameyataja Shekhe Asharih taban linadhim, kwa kumfuata mtunzi Ibn Malik, min anna, kwamba likila ina hii kila na kilta halataini, na hali mbili. Halatun, hali ya kwanza yuamalani fiha muamalat almuthanna, zinafanyishwa kazi kama vile muthanna. Wa halatun, na hali nyingine yuamalani fiha muamalat almufrad almaksur, na hali nyingine inafanywa kama vile ni ismu ambayo inakuwa ni maksura. Fayakunani bil alif fil ahwali thalatha, inakuwa kwa alif katika hali tatu, kalfata wal aswa, wa huwa mashuhuru lughati alarab, nayo ndio mashuhuri katika lugha ya Waarabu. Wasiru fihi, na siri ndani yake, ala ma dhahaba ilayhi nuhatul Basra, ambao ndio wamekwenda nayo wanachuoni wa Basra, anna kila na kilta, kwamba hii kila na kilta lafdhuhuma lafdhul mufradi, kwamba lafdhi zao ni lafdhi za mufradi, lakini wa maana huma maana al-muthanna, lakini ukiangalia maana zake zinaonyesha juu ya muthanna. Na ndio siri ya kutumika hivyo, ukaziona zimekuja katika sura mbili. Kwa hiyo fakana lahuma shabahani, kwa vikawa vinafanana sura mbili. Kuna shabahun bil mufradi min jihati lafdhi, inafanana mufradi upande wa lafdhi, wa shabahun bil muthanna min jihati al maana, lakini zinafanana muthanna kwa upande wa maana. Fa akhadha, kwa vikachukua hukma al mufradi taratan wa hukma al muthanna taratan ukhra, na vikachukua hukumu ya muthanna katika upande mwingine. Hatta yakuna likulli shabahin hadhun, mpaka kupatikane nafasi na ubora katika upande wa fil i'rab, katika masala ya i'rab, wa fi i'adati dhamiri alaihima, na katika vile vile pia kurudisha dhamiri juu ya matamko hayo mawili, ima kilta au kila. Wa min al-arabi, na vile vile pia katika upande wa Arabu kuna man yuamiluhuma, kuna ambao wanafanyisha kazi muamalat al-maksur, Kazi ya ism maksur fi kulli halin, katika hali zote. Kwa hiyo fa yaghlubu janibu lafdhi, kwa ndani yake itatumika aghlabia, mara nyingi itapewa katika upande wa lafdhi, wa alaihi, na juu yake jaa kaulu shair, ndio imekuja katika upande wa mshairi anasema ni'mal fata amidat ilaihi matiyati fi hina jadda bina almasiru kilana. Ni'mal fata, ubora wa kijana ambaye amidat ilaihi matiyati, ambaye kipando changu kimemkusudia yeye au safari yangu imemkusudia yeye. Matiya ni kipando ambacho mtu anatumia kwa ajili ya safari. Fi hina jadda bina almasir, wakati ilipokuwa yamejipinda kwetu sisi almasiru, masafa ya mwendo, kilana. Kwa hiyo kilana hii ndio mahalu shahidi, kila mmoja wetu. Kwa hiyo kilana aliposema kuiegemeza katika upande wa dhamiri, na wakati huu ameipitisha katika irabu ya ism maksura, kwa maana pamoja na kuwa imeegemezwa katika dhamiri, lakini wakati huu haikuipitisha katika upande wa irabu ya muthanna. Mahalu shahidi fi qawlihi kilana fa innahu tawkidun, ni tawkid lidhamiri ya dhamiri aliposema jadda bina almasiru kilana, kwa masafa alipokuwa yamejipinda kwetu sisi au mwendo, kilana hii kila inakuwa ni taukidi ya dhamiri kuja katika tamko bina. Kwa hiyo hapo sasa alipoelezea kwamba imepitishwa katika upande wa i'rab maksuri, ilitakiwa ijurishwe, na kama imeegemezwa katika dhamiri ni kwamba ilitakiwa wakati huo itumike yau, lakini imetumika i'rab ya ism maksuri. Fa innahu tawkilu lidhamiri almajrur mahalan bil ba muhalla, wakati huo majrur ambayo itakuwa ni muhallan iliyokuwa imeingiliwa bil ba na ba fi qawlihi, katika kauli yetu bina, wa huwa ma dhalika, na wakati huo ni mudhafun ila dhamiri, imegeuka katika upande wa dhamiri kilana. Wakad jaa bihi bil alif fi halati aljar, na wakati huo imekuja nayo katika mahali pa kujurishwa, ikaja jadda bina almasiru kilana. Kwa hiyo tumeiona kwamba jaa bil alif fi halati aljarri, imekuja nayo katika hali ya kujurishwa, imekuja na alifu. Wakad jamaa fi audi dhamiri alayhi ma baina muraati lafdhi wal maana al-Aswad ibn Ya'fura, na akakusanya vile vile pia katika kurudisha dhamiri juu ya hivyo viwili vyote. Huyu al-Aswad ibn Ya'fura fi kauli, katika kauli yake aliposema innal maniyata wal hutufa, hakika mauti kilahuma, vyote viwili, yufi, vinatekeleza al-makharima, ukataji, vyote vinakata tu, vinakata kama ni vinakata starehe, vinakata vile vitu vilivyokuwa vizuri. Naam, kwa yarukubani sawadi, vinakuwa ni vyenye kuchunga na kufuatilia sawadi ule weusi wangu. Kwa hiyo mahalu shahidi aliposema kwamba kilahuma, kwamba tamko kilahuma hapo ilipo imegeuza katika dhamiri na imepitishwa katika upande wa irabu ya ism maksur. Kwa fatarahu utaiona, qala, utamwona shekhe amesema yufi almakharima bil ifradi, wa kuipokesha. Thumma qala, kisha akasema yarkubani. Hapo ametumia dhamiri ya wawili, huku ametumia mufrad yufi almakharim. Kwa ameangalia upande wa lafzi, ameangalia upande wa maana. Fa amma al-i'rab, ama katika upande wa i'rab fi hadha albaiti, fa in, hakika mambo alivyo, fa in ja'alta kilahuma, kama utafanya hii kilahuma taukidan ni taukid, basi kana ka i'rab al-maksur, itakuwa i'rab yake ni i'rab ism maksur. Walakin dhalika laysa bimutaayyan, lakini hilo sio jambo la lazima, bali yajuzu an yakuna kilahuma mubtada, bali inawezekana ikawa tamko kilahuma ni mubtada, habari yake ni jumlatul mudhari, baada ni jumla fil mudhari iliyokuja mbeleni, wa jumlatul mubtada, na jumla mubtada, wa khabari, na khabari yake fi mahali rafi ikawa ni khabaru inna, ikawa ni khabari ya inna iliyokuja mwanzoni, ambayo innal maniyata. Wala hadha, na juu ya hili yakunu lafdhu ka irabil muthanna, itakuwa lafdhi kama vile umeirabia irabu ya muthanna jariyan ala lughati alfusha, kwa umepitisha katika upande wa lugha ambayo itakuwa ni fasaha. Thumma, kisha baada ya hapo akaelezea bayana, akabainisha Shekhe anna ithnaini, kwamba tamko ithnaini na ithnataini yajriani, hivi vimepita majra ibnaini na ibnataini, fathnani na ithnatani mulhaqani, vinakutanishwa bil muthanna kama taqaddama, wabnani na ibnatani muthannan, hizi zinakuwa ni muthanna.
Haqiqatan, sio mulhaqu. Thumma dhakara, kisha akataja al-musannif rahimahullah ta'ala anna liyaa, kwamba yeye takhlufu al-alifa, inamfuata inakaa badala ya alifu fi muthanna, kwenye muthanna wal mulhaq bihi, na vile ambavyo vitakuwa vimekutanishwa mulhaq ya muthanna fi halatai, katika hali mbili, aljarri wan nasbi, wa anna ma qablaha, na kwamba kile kilichokuja kabla yake la yakunu illa maftuhan, hakiwi isipokuwa ni chenye kutoa fatha. Na mfano raaitu zaidaini kilayhima wa marartu bizaidaini kilayhima, wahtaraza bidhalika, lakini akajitoa ya iljami ya jamu, fa inna ma qablaha, hakika ile herufi ya nyuma ya yeye hiyo ya jamu dhakari salim la yakunu illa maksuran, hai isipokuwa ina kasra. Na mfano marartu bizaidina wasati dhalika, na itakuja kwenye mlango wake huko mbeleni insha Allah. Wahasilu madhakarahu, lakini matokeo yaliyokuwa ameelezea anna almuthanna wa ma ulhika bihi, kwamba muthanna vile vile vikutanishwa na muthanna yurfa'u bil alifi, vitakuwa ni vyenye kurufaishwa kwa alifu kama alivyosema rafan waliyana kwa yeye nasban wa jaran, wa huwa almashhuru fi lughati alarab wa min alarab. Lakini miongoni mwa Waarabu kuna ambao man yajalu almuthanna, kuna wanaoifanya muthanna wal mulhaqa bihi, na ile ambayo itakuwa ni mulhaq wa muthanna bil alifi mutlaqan, wanaiachia alif moja kwa moja kama irabu ya maksura, raf'an wa nasban wa jarra. Fayaqulu, wanasema jaa azaidani kilahuma wa ra'aytu azaidani kilahuma wa maradtu bizaidani kilahuma. Na huko chini akaelezea namba moja kama faida, hadhihi lughatu Kinana wa Bani al-Harithi, ni lugha ya Bani Kinana na Bani al-Harith ibn Kabi wa Bani al-Ambari wa Bani Hujaim wa Butuni, na matumbo baadhi ya vizazi ambavyo vinatoka min Rabia, kutoka katika kabila la Rabia, Bakr ibn Wail wa Zubaid wa Khatham wa Hamdan wa Adhira. Wa kharaja alayhi qawluhu ta'ala, na vile vile pia imekuja kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuelezea hiyo lugha, in hadhani la sahirani, kwamba hakika hawa wawili ni wachawi. Inna ambayo ni mukhaffafatu min athqila, kama tutakavyoona hapo katika maelezo. Wa qawluhu, na kauli yake vile vile pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja la witrani fi lailatin, imekuja la na la na fitul jinsi inafanya kazi ya kunasibisha, lakini hiyo witrani imebakishwa na alifu kama ilivyo imebakishwa kama vile ni isma maksura. Wajaa alaiha qawlu shair, vile vile pia imekuja kauli ya mshairi aliposema kwamba tazawwada minna baina udhnahu ta'anatun. Tazawwada manake aliandaa, tazawwad ni kule kujiandaa na chakula fulani cha safari, ndio tazawwadu. Kwa atazawud, tazawwada minna baina udhnahu, kwa aliandaa kutoka kwetu baina udhnahu, kati ya masikio yake alituandalia ta'anatun. Ta'ana ni kule ukitaji wa mshale, ukitaji ambao daatuhu uliompelekea yeye ila habi aturabi, kuelekea katika vumbi la mchanga, aqimin, ambalo twana hii inakuwa ni twani ambayo ni mbaya, maanake ukitaji uliokuwa mbaya. Aqim, aqim ina maana tasna, ina maana ya vile vile pia ubaya wa kitu. Kwa hiyo aqim ya hapa maana yake ni sifa iliyokuwa inasifu twana tun, maana yake twana tun aqim, maana yake ni ule ukitaji mbaya. Mahalu shahidi nimekusudia ni tamko udhunahu. Kwa anasema fa inna min haqqi hadhan, katika haki ya tamko hadhani na witirani iliyokuja katika hadithi, na hiyo udhunahu, masikio yake mawili, lau jaraina, lau vingepita hivi ala lughati almashhura, katika lugha ambayo ni maarufu inayofahamika, ile ya kurufaishwa kwa alifu na kunasibishwa kwa yeye, basi anasema antakuna bilia, ingekuwa wakati huo ni kwa yeye. Fa inna alisma alula alawwal, hakika jina la kwanza, au fa inna alula, hakika ile la kwanza ambayo ni ismu inna, ambao wakati imekuja in hadhani la sahirani. Wathani, na hii pili ni ismu ya la anafiatul jinsi, ambayo imekuja la witrani. Min almafrudh, asili yake litakiwa je la witraini kwa yeye, lakini imekuja la witrani, imepita katika mapito ya ismu maksura wa huma mansuba, na hivi vimenasibishwa kwa haki yake ilikuwa viwe ni kwa yeye kwa sababu ni muthanna, lakini havikupita katika lugha ile ambayo ni mashuhura, vimepita katika lugha ya Bani Kinana na Bani al-Harith na wengineo tuliokuwa tumeelezea. Wa thalith, na ile jina la tatu fi mawdhi al-majrur, ambayo ni udhna, ilingekuja udhnaihi, lakini imekuja udhnahu, hapo ilipo ni mudhafun ilaihi, kwa hiyo ingekuja kwa yeye vile vile bi idafati dharf, kwa kule kuegemezwa baina, ambayo ni dharf kuegemezwa katika udhnaihi kabla hayo dharf iliyokuja nyuma yake. Wa fil ayati al-karima, na katika aya hiyo tukufu ambayo imekuja in hadhan la sahiran, Kuna takharijatun, vile vile pia kuna mapito mengine ambayo yametolewa, tajriha, ambayo mapito haya unaweza vile vile pia akaya yanapita ala mustamal, yakaya yanapita katika ile lugha iliyokuwa imetumika fi lughati ammati al-arabi, katika lugha ambayo inakuwa imeenea kwa Waarabu wote. Minha, katika mapito hayo, anna in, kwamba hii in hapa ilipo ni harfun bi maana naam, ni harfu kwa maana ya naam. Hii in hadhani maana yake in ina maana ya naam, ndio. Na hii hadhani wakati huo itakuja hapo ilipo ni mubtada, na sahirani itakuwa ni khabari. Kwa hiyo nasema ina maana naam hii in. Na akatoa mfano wake, mithluha, mfano wake ni fi kauli Ubaidillah ibn Qais Ar-Ruqayyat aliposema kwamba bakara la awadhilu fi sabuhi, walilaumu, walitoka mapema, ala awadhilu, wale wenye kulaumu. Ala awadhilu jamu ya adhila, wale wenye kulaumu walitoka mapema, fi sabuhi, kama ni wakati ule wa asubuhi, yalumnani, wakiwa ni wenye kunilaumu mimi, wa alumuhunna, na mimi nikiwa na walaumu vile vile pia kuwalaumu wao. Wayakulna, na wakisema kwamba shaibun kad alaka, wananiambia kwamba mvi tayari zishaota juu, zishakuwa juu ya kichwa chako, wakad kabirta, na ushakuwa mtu mzima. Fakultu, mimi nikawaambia inna, ndio, kwa maana inna ya hapa inakuwa ni harfu ya jawabi, kwa maana naam. Kwa yuridu, anakusudia kwamba fakultu naam, nikasema ndio. Wal hau, na he, ala dhalika hi hau sakti, fakultu inna, hii he inakuwa ni he ya kunyamaza tu, ya kinyamazio. Wa hadhani, na hii tamko hadhani iliyokuja in hadhani la sahirani fil aya alkarima hina idh, wakati huo kwa mapito haya kwamba inakuwa ni harfu ya jawabin, inakuwa ni mubtada. Walamu, na hilamu iliyokuja mbeleni la sahirani, lamu itakuwa ni zaida, wa sahirani itakuwa ni khabarul mubtada. Wa minha, na vile vile katika mapito mengine kwamba anna in, kwamba hii in inakuwa muakidatun, yenye kutia taukidi, inakuwa ni inna muakidatun, yenye kutia taukidi, tena nasibatul ismi, yenye kunasibisha jina, rafiatul khabar, ni yenye kurufisha khabar, ambayo itakuwa ni in mukhaffafatu min athaqila, imechukuliwa kutoka katika ile inna. Wasmuha, na ismu wake ni dhamiru sha'ani mahdhuf, imeondoshwa, maana yake innal amra washa'ana hadhani la sahirani, kwamba hawa ni wachawi. Na hii wa hadhani, hakika mambo yalivyo ndio itakuja maana yake, hawa ni wachawi. Na hii hadhani sahirani itakuwa ni mubtada wa khabar, kama fil wajhi sabi, kama ilivyokuja katika sura iliyokuwa imetangulia. Wal jumlatu fi mahali rafin khabar inna, na hii jumla ya hadhani sahirani jumla ismia itakuwa ni khabari ya hii in mukhaffafatu min athaqila, ambayo ismu yake imeondoshwa. Jumla ismia itakuwa fi mahali rafi, itakuwa ni khabari ya hiyo in ambayo ni mukhaffafatu min athaqila, itakuwa ni khabari yake. Wa takdiri, takdiri yake maana yake innahu innal amra wash-sha'na au innal hala wash-sha'na hadhan la sahiran. Wallahu a'lam. Kwa hiyo tunaweza tukaishia hapo, tukaja tukaanza kipande kinachoendelea katika upande wa sharhi. Warfa biwawin wa biya ujr wansu bisalima jami'a amirin wa mudhnib. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.